Hiyo ilikuwa ni katika upande wa Halima na vitu vingine vidogo vidogo. Jioni akaja kakaangu, Makalima dada yangu kabisa kwenye siasa. Jioni akaja kakaangu akatoa mchango ambao ni kana kwamba vile mswada ule ukishapitishwa kwa sheria nchi ndio inakufa hapo hapo. Kwamba anasema mswada huu utatuletea mapinduzi Tanzania. Anasema Mwalimu Nyerere alinusurika kupinduliwa zaidi ya mara 8, amesema. Lakini ukimsoma, sisi tunaojua kusoma picha, ukimsoma anachokizungumza unajua kitu gani anataka kuinsert kwenye vichwa vya Tanzania. Anasema Adolf Hitler wa chama cha Nazi alifuta vyama vya siasa, akaifanya nchi akiwa dikteta, akijaribu kutaka kuonyesha kwamba Magufuli na serikali yake wanataka kutengeneza mswada ambao utafuta vyama vya siasa, ambao utaleta dictatorship, ambao utaondoa demokrasia. Pengine kuna sehemu tunatakiwa tujadiliane kwa pamoja na tueleweshane bila kushambuliana, bila kutweza utu wa wenzetu. Mimi ni mwanafunzi wa historia, Zitto sio mwanafunzi wa historia, kwa hiyo hajui historia ya dunia, pengine amegoogle. Ukisoma historia utamwona Adolf Hitler mwenye sura mbili. Adolf Hitler anayetukanwa na kitu kinaitwa Triple Entente, muungano wa Waingereza, Wafaransa, Warusi na Wamarekani, na anayetetewa na kitu kinachoitwa Triple Alliance, muungano wa Wajerumani, wa Italiano na wa Austria-Hungary. Na mgogoro huo wa kuungana na kuteteana ulitokana na vita vya kwanza vya dunia. Baada ya vita vya kwanza vya dunia, huko nyuma, huko miaka ya nyuma, ilikuwa ni fahari kwa nchi kuwa na jeshi kubwa. Yaani Tanzania, na ndio tunataka kufanya Idi Amin huko. Tanzania itajiona ina uchumi mkubwa kama itaivamia Zambia na kuchukua mali zake. Kulikuwa kinaitwa expansionism policy. Sijui kama Zitto anaijua. Expansionism policy ambayo ilitanguliwa na protectionism policy, kwamba unajiprotect, unakuwa na jeshi kubwa lenye rasilimali nyingi, alafu unafanya expansion. Ndio maana unaona Balkan States zilitekwa, sijui Czechoslovakia zikawa chini ya Urusi, Ufaransa na Ujerumani wakawa wanagombania kisiwa fulani kimetoka jina na vitu vya hivyo. Kwenye mradi ule hakukuwa na namna zaidi ya Hitler kufanya expansionism policy na protectionism policy. Ndio maana baada ya vita vya kwanza vya dunia Ujerumani iliadhibiwa kulipa gharama zote za nchi zote, ikanyang'anywa makoloni yake ikiwemo Tanganyika, ikawa maskini kabisa. Miaka mitatu minne ya Hitler, Ujerumani iliweza kusababisha vita vya pili vya nini? Aliinua uchumi wa kwao. Sasa kama tunataka Zitto tuambie anamfananisha Magufuli na Hitler yupi? Hitler anayetukanwa na Wamarekani kwa sababu wamekataa kutii matakwa yao, au Hitler aliyeikuta Ujerumani ina shortage ya asilimia 39 ya ajira, akaitengeneza mpaka ikawa na ajira za kutosha, akatengeneza viwanda, akatengeneza viwanja vya ndege kama Frankfurt na vyuo ambavyo pengine anaenda kusoma Zitto, na kuifanya Ujerumani kupigana tena vita vya pili vya dunia, kufanya Ujerumani kushawishi kuundwa kwa Umoja wa Mataifa ulioikabidhi Tanganyika uhuru, au Hitler yupi? Nafikiri anahitaji kufundishwa historia kidogo. Anahitaji kufundishwa kwamba ukisoma historia ya dunia kumfananisha Hitler na baadhi ya viongozi wa Kiafrika kuna mawili, unamjenga huyo kiongozi au unambomoa. Na waandishi wa vitabu vya historia wanaandika kwa interest zao. Ukisoma kitabu kilichoandikwa na mzungu anakwambia Africa is dark continent, kwamba hakuna maendeleo Afrika, Afrika ni wachafu, Afrika hawakogi, vitu vya hivyo. Lakini ukisoma vitabu vya Afrika vilivyoandikwa na kina Walter Rodney na wengine vinaeleza faida za Afrika. Kwa Zitto akisema kwa sababu Mwalimu Nyerere hakuruhusu demokrasia, anamtusi Mwalimu Nyerere Tanzania na nje ya Tanzania, kwa sababu demokrasia sio kuwa na vyama vingi. Definition ya demokrasia, what is democracy? Democracy is a simple definition, is a government of the people, for the people, By the people, kwamba ni serikali ya watu iliyowekwa kwa ajili na watu kwa ajili ya watu. Very easy. Sasa mwaka gani Mwalimu Nyerere alikuwa rais bila kuchaguliwa? Maana definition ya demokrasia ni uchaguzi, kwamba kuna chama kimoja au hakuna chama kimoja. Na Wagiriki waliounda demokrasia waliunda demokrasia za aina mbili. Waliunda direct democracy na indirect democracy. Kwamba mimi Habibu nagombea udiwani wa kata hii ya Magomeni, katika direct democracy nagombea na Shayo, wanaoniunga mkono mimi wanakaa nyuma yangu. That is direct democracy. Wanaomuunga mkono Shayo wanakaa nyuma yake, wanahesabiwa. Kipindi cha demokrasia kimeanzishwa, hakukuwa na story ya vyama vingi. Kwa Zitto anasema Mwalimu Nyerere hakuweka vyama vingi, ndio maana pakatokea majaribio manane ya kumpindua. Anatakiwa amuombe radhi Mwalimu Nyerere kwamba Mwalimu Nyerere hakuwahi kufuta demokrasia, isipokuwa mapinduzi yote, majaribio ya mapinduzi yote walioshiriki na kuona mapinduzi wanasema yalikuwa yanatokana na mvutano wa nje kati ya watu wa magharibi na wa mashariki. Sisi tulijiita watu wa katikati, non alignment movement, tukiwa na watu kama Malaysia na wengineo. Na ndio maana hata mwaka 92 hivyo vyama vingi vilivyoanzishwa, kwani Watanzania walisemaje? Wanataka vyama vingi? Tuambiane, waliofanya referendum asilimia 80 wa Watanzania walisema hawataki vyama vingi, na asilimia 20 walisema wanataka vyama vingi. Busara za Nyerere anayesema hakuwa mwanademokrasia zilifanikiwa kulishawishi bunge kuopti na wachache. Swali nimuulize Zitto, Mwalimu Nyerere ambaye hakuwa na demokrasia alijiuzuru, alistaafu mwaka gani? Aling'atuka mwaka gani? Mwaka 85. Kutoka anang'atuka Mwalimu Nyerere mpaka anachukua Mwinyi mpaka anaingia Mkapa kwa kupitia vyama vingi ni miaka mingapi? Ni 10. Kulikuwa na attempt ngapi za mapinduzi kipindi cha Mwinyi? Yaani Mwinyi alitaka kupinduliwa mara ngapi? Zitto atuambie. Haijakutokea kwa sababu Mzee Mwinyi kaingia akakubaliana kuopt na maelekezo ya kimataifa, akaruhusu nchi ingie IMF, akaruhusu nchi ishirikiane na, lakini haimaanishi kwamba Nyerere alikataa kwa ubaya, alikataa kwa sababu kila nchi ina misingi yake, na mnajua kilichotokea baadaye. Tukapelekwa mpaka kwenye ubinafsishaji. Mwisho leo tunafanyaje? Tunataka kurudi katika kitu ambacho tumefanyaje? Kwa hiyo Zitto akituhadithia hapa kwamba Mwalimu Nyerere ametaka kupinduliwa, hapana, aseme tu mabeberu ambao Mwalimu Nyerere alikataa kuungana nao wali attempt kumtoa. Lakini nataka tumfundishe Zitto ajue kwamba sio kweli kwamba wabunge wanajua kila kitu, sio kweli. Kwenye hili Zitto na wenzake wamedanganya. Sasa hiyo nilikuwa nataka niliseme vizuri kabisa kwamba asimuhusianishe Mwalimu na hizo habari za udikteta